Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wapo katika mashindano ya CAF. Dar es Salaam Yanga Africa akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club akicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua ya makundi na draw inapangwa leo, huku Yanga atajua nani anaenda kukutana nao katika kundi moja, lakini halikadhalika Simba Sports Club nao watajua ni nani wanaenda kukutana nao katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Dar es Salaam Yanga Africa yupo poti namba 2 ambapo kuna vilabu kama CR Belouizdad ya nchini Algeria, Raja Athletic Club au Raja Casablanca ya kule Morocco, lakini pia Pyramid FC ya nchini Misri. Hivyo Dar es Salaam Yanga Africa hawezi kukutana na hao ambao wapo katika poti moja. Poti nambari 1 yupo Al Ahly ya nchini Misri, yupo Esperance de Tunis ya nchini Tunisia, yupo Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, lakini pia yupo TP Englebert Mazembe ya nchini Kongo. Hivyo Dar es Salaam Yanga Africa anaweza kukutana na kigogo mmojawapo kati ya vigogo hawa wanne. Lakini poti namba 3 anaweza kukutana na mmoja kati ya hawa wafuatao Al Hilal, lakini pia Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini, lakini pia na Sagrada Esperança ya nchini Tunisia nayo hii, lakini pia anaweza kukutana na FAR Rabat ya nchini Morocco katika poti nambari 3. Lakini poti nambari 4 anaweza kukutana na mmojawapo kati ya hawa MC Alger ya nchini Algeria, Joliba FC Club, Stade di Abidjan, bila kumsahau Maniema Union Maniema, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa namna poti ambavyo zilivyo, wewe kwa mtazamo wako unaona nani hasa anaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa? Je, ni Ali, ni Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe kwa upande wa poti 1, lakini poti 3 yupo Al Hilal, Orlando Pirates, Sagrada Esperança, bila kumsahau SC FAR Rabat ya nchini Morocco. Poti nambari 4 yupo MC Alger, yupo Joliba AC, yupo Stade di Abidjan, yupo Maniema Union katika poti nambari 4. Hivyo Dar es Salaam Young Africa atakutana na watatu kutoka katika poti moja, akitoka timu moja, poti namba 3 akitoka timu moja, lakini pia poti namba 4 akitoka timu moja, yeye akiwa poti nambari 2 ambayo ina CR Belouizdad, Raja Athletic Club au Raja Casablanca, bila kumsahau Pyramid FC kutoka nchini Morocco. Kwa upande wa Simba Sports Club, yeye yupo poti nambari 1 ambayo ina timu RS Berkane kutoka Morocco, Simba Sports Club kutoka Tanzania, USM Alger kutoka Algeria, lakini pia na Zamalek Sports Club kutoka nchini Egypt. Hivyo Simba hawezi kukutana na hawa wababe katika kombe la shirikisho barani Afrika. Poti namba 2 yupo Al Masry ya nchini Egypt, yupo ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast au Cote d'Ivoire, yupo CF Sfaxien ya Tunisia, yupo Stade Malien ya nchini Mali. Poti namba 3 yupo SC Jaraaf ya nchini Senegal, yupo Enyimba FC ya nchini Nigeria, lakini pia poti 4 yupo Associated Black Bulls ya nchini Mozambique, yupo CD Rwanda Suri Angola, bila kumsahau SC Constantine Algeria na FC Bravos do Macusi Angola, Orapa United ya nchini Botswana na Stellenbosch FC ya South Africa. Hawa ni vigogo ambao wanaweza kukutana na mnyama katika kundi moja, kundi la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club yupo shirikisho barani Afrika na leo anajua nani anaenda kukutana nao, lakini Dar es Salaam Young Africa wao wapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, nao wanaenda kukutana na vigogo mmojawapo kati ya Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns au TP Englebert Mazembe. Vigogo hawa kweli kweli ambao wanasumbua soka la Afrika. Hivyo tuwaombee wawakilishi wetu wawili waweze kufanya vema katika nafasi zao, katika makundi yao wafanye vema, waende robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Simba na Dar es Salaam Young Africa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nani hasa wanaenda kukutana nao na nini kitaenda kutokea? Tusubiri draw ambayo itapangwa leo na nani wanaenda kukutana na wababe hawa kutoka Tanzania. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments.
Simba ataenda kukutana na nani na Dar es Salaam Young Africa anaenda kukutana na nani, kwa ubashiri wako namna ambavyo unaona hali ilivyo katika poti hizo ambazo zilipangwa na CAF. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.